Ambao waliteseka miaka karibia 40. Haleluya. Mungu alikuja kufunua baadaye kwamba ili watu watoke kwenye yale mateso, kilichokuwa kinahitajika ni ukombozi wa kichwa. Sema ukombozi wa kichwa. Tulipita kwenye maandiko ya Waamuzi tukaona wakati Israeli wamemkosea Mungu, mambo yao yakawa hayaendi, kukawa hakuna mafanikio kwenye maisha yao, lolote wanalojaribu kufanya haliendi. Bwana Yesu asifiwe. Walilia wakaomba, na hii ni muhimu sana ukajua, maombi tu ya kawaida hayakuwasaidia. Maandiko yanasema walilia wakaomba, lakini haikuwasaidia. Mungu alipoamua kuwasaidia, maandiko yanasema akamtafuta mtu ambaye ni Manoa. Alipofika kwa Manoa, mke wake ambaye alikuwa tasa akamwambia, sasa mama huyu au mke wako Manoa atachukua mimba, atazaa mwana mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa huyu mwana mwanamume ndipo maelekezo yanaanza. Maandiko yanasema Mungu anamwambia huyo mtoto wembe hautapita katika kichwa cha, kwa maana ya kwamba kile kichwa kina mahusiano na ukombozi wa watu walioteseka miaka 40. Maanake kama hakuna kichwa cha mtu mwenye sifa ya namna hiyo, hawa watu hata kama wangeomba, kuna uwezekano wataendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mwenza mwambie, sikiliza vizuri, itakusaidia. Angalia kitu ambacho Mungu anakifanya wakati anafanya nadhiri ya namna hii kwa mtu. Anasema wembe hautapita kichwani mwake. Kwa nini wembe hautapita? Kwa sababu huyu mtu atakuwa ni mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yake. Nadhiri yake ikoje? Atakuwa ni mnadhiri kwa maana ya kwamba ndiye atakayewasaidia hawa watu wanaoteseka. Na tayari wakati Mungu anafanya hiyo process, hawa watu tayari wanateseka miaka 40. Hebu sema miaka 40. Sasa hii miaka 40 haina maana kwamba walikuwa hawaombi, maana yake waliomba. Na inawezekana waliomba kwa kulia, inawezekana waliomba kwa kugaragara, inawezekana waliomba kwa kufunga, lakini haikuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mwenza mwambie, sikiliza vizuri. Kwa wakawa namna hiyo. Maandiko yanasema Bwana akaenda kwa mtu huyu akamwambia, sasa huyu mama anamwambia mke wa Manoa, utachukua mimba, utazaa mtoto. Na ni muhimu sana ukajua, ukisoma Biblia yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, eneo lolote ambalo uharibifu ulitokea, cha kwanza Mungu alishughulika na uzao. Ukombozi wa jambo lolote linaloharibika, ukombozi unategemea nini? Uzao. Sema uzao. Sukuma jirani yako mwambie uzao. Mnanielewa ninachokifundisha? Okay. Akashughulika na uzao. Unaweza kuniambia apostle, bado sijakuelewa. Angalia wakati Mungu amemuumba Adamu na Eva, wanaishi, wako na wamepewa utawala, mambo yao yako safi kabisa. Maandiko yanasema baadaye wakafanywa, na walipofanywa wakawekwa Edeni. Wanaishi Edeni, mambo yao ni safi, hakuna dhambi, hakuna shida. Lakini ghafla shetani akaingia. Nataka uelewe mfumo wa maisha ambavyo unakuwa. Shetani alipoingia aliondoa uhalali wa wao kutawala, aliondoa uhalali wa wao kufanikiwa, aliondoa uhalali wa wao kuwa na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla hao watu wakawa uchi. Walipokuwa uchi wa mnyama, maandiko yanasema Mungu alipoenda akafika akamwambia, imekuwaje? Angalia mwanamke anasema shida ni huyu nyoka, nyoka alikuja akanidanganya. Sasa nafundisha kwa habari ya kichwa. Jana niligusa kidogo. Kama nyoka alifanikiwa kumdanganya mwanamke, maana yake hakucheza na miguu ya mwanamke, hakucheza na mikono ya mwanamke, alicheza na kichwa cha nani? Na kichwa cha mwanamke. Sema amina. Biblia inasema imani yeyote chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Maana yake anazungumzia kichwa. Sukuma jirani yako, mwambie msikilize vizuri ya mambo atakusaidia. Msukume atakapotaka, mwambie sikiliza atakusaidia. Wakiwa wako Edeni wakawa wako uchi. Angalia kitu ambacho Biblia inasema. Maandiko yanasema walipokuwa uchi, Mungu baadaye akawafanyia mavazi, mavazi, mavazi ya ngozi. Sasa angalia kitu ambacho Mungu anasema kwenye ile Mwanzo 3 mstari wa 15. Ni muhimu sana ukajua anasemaje. Wasomaji wa Biblia mwe wengi asiwe mmoja. Nikimbia haraka haraka hapo. Anasemaje? Mstari wa 15, Mwanzo 3:15.
Anasema Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako.
Ndiyo inasemaje? Sasa Sikiliza, ni Mungu anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke.
na huyo mwanamke.
Hapa anayeambiwa ni nyoka ambaye amesababisha mwanamke anapita kwenye mazingira magumu. Anasema nami nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na huyo mwanamke. Sema uadui kati ya nyoka na mwanamke. Hebu kila mtu aseme, sema maneno haya. Sema uadui kati ya nyoka na mwanamke. Sema tena kwa sauti, uadui kati ya nyoka na mwanamke. Okay, now wait over there. Anaposema nitaweka uadui, uadui wowote au ushindi wowote, kushindwa kwa namna yeyote, hauko kwenye miguu, hauko kwenye mikono, uko kwenye nini? Kwenye kichwa. Angalia, anasema nimeweka uadui. Angalia uadui utakavyofanya kazi. Inasemaje pale mbele? Lazima wote. Inasemaje?
Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Ndiyo, huo uadui utakuwepo,
na kati ya uzao wako
na kati ya uzao wako wewe mwanamke na uzao wako.
na uzao wake,
Kwa hiyo kutakuwa na uadui. Now listen at me here. Nisikilize vizuri. Kutakuwa na uadui kati ya mwanamke na nani? Na nyoka. Lakini pia uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Elewa hiyo kitu ambacho nakufundisha. Pale mbele nasemaje mwanangu? Nao
nami nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa.
endelea. Sikiliza sasa. Huo uzao ukuta wewe, huo uzao ukikukuta wewe nyoka utakuponda nini? Sijui kama watu wanaelewa. Huo uzao ukiukuta utaponda nini? Anasema utakuponda kichwa. Sasa kwa nini uponde kichwa? Kwa sababu kichwa ndo chanzo cha uharibifu. Sasa unaweza kuniuliza chanzo cha uharibifu kwenye kichwa naje? Nenda kwenye hiyo hiyo Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Sikiliza hicho kitu tena. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Rudia, rudia hayo maandiko, kuna wengine hawaelewi.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
Hebu kila mtu aseme, mama anasema nyoka alikuwa mwelevu. Sema tena, nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Sasa nisikilize, Biblia inaposema nyoka alikuwa mwelevu, inachozungumzia nyoka alikuwa na akili na ufahamu. Kwa lugha nyingine hapa inaposema nyoka alikuwa mwelevu, unapozungumzia uelevu wa mtu hauzungumzii spidi ya miguu, hauzungumzii mikono, unazungumzia kilichopo kwenye kichwa. Lakini pia inazungumzia kile ambacho unacho kwenye kichwa, namna unavyokitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyoka alikuwa mwelevu na alikuwa mjanja sana kutumia kile ambacho anacho kwenye kichwa. It is talking about the use, kutumia maarifa aliyo nayo. Okay, unaweza, ni muhimu sana kuelewa. Nyoka akafanyaje? Kwa uelevu alionao akafanya nini? Kwa uelevu alionao ni what, nini kilichofuata? Maandiko kusoma pale inasema akaenda akamwambia mwanamke. Kitu gani kilimfanyia nyoka akamwambia mwanamke? Ni uelevu alionao. Uelevu alionao hauko kwenye kucha, uko kwenye kichwa chake. Na ndio maana Mungu akamwambia sasa wewe mwanamke, kwa sababu iko namna hii, maana uzao wa mwanamke ili ufanikiwe kumshinda nyoka lazima ufanikiwe kumponda nini? Kichwa. Utakapokuwa umeponda kichwa, maana yake utakuwa umeshadhibiti ufahamu. Unaweza kaniambia apostle huko unasemaje? Ndio maana kusoma Biblia yako inazungumza kwa habari ya kushindana na shetani. Hatushindani na shetani kwa kusema oh, tunakubinua shetani. Inasema mpingeni shetani naye atawashinda. Sasa hawezi kumpinga shetani kwa kufanya hivi miguu. Mpingeni shetani maana yake mwana hoja. Kwa nini unampinga? Kwa sababu shetani huwa ana uwezo wa kuzungumza. Akizungumza na wewe uzungumze. Ila cha kuwa makini, angalia shetani anapozungumza wewe unazungumza nini? Kuna pointi, na kiwango chako cha kuzungumza kumpinga shetani kinategemea kiwango cha ufahamu ulionao kwenye kichwa. You understand what I'm talking? Sio majira mwambie listen. Msemeshe mwambie listen. Now listen to me. Hakuna mafanikio yeyote yanaweza kuja kwa mtu if you don't have a head. Biblia hii itakufundisha hiki wiki, utashangaa. Mafanikio yote yanayozungumzwa ni usalama wa nini? Wa kichwa. Amen. Amen. Mungu alichokiona hawa wana wa Israeli amewaokoa, Kutoka kwenye nchi ya mateso, anawaambia nawapeleka kwenye nchi ijayo maziwa na nini na asali. Wanafurahi, wanamtukuza, wanamwimbia, wanasema Mungu wetu ametutokea. Wanaanza safari. Sasa angalia shetani anachokifanya, hata akitaka kuharibu maisha yako hashughuliki na miguu, anachokifanya ni kupiga kichwa chako. Maandiko nafikiri Wakorintho anasema yule Mungu wa dunia hii anawapofusha watu wasielewe. You get me? Anawapofusha wasifanyaje? Wasielewe. Maana yake hawazuiliwi wasiombe, hawazuiliwi wasiende kanisani, hawazuiliwi wasiwe viongozi wa kanisa, wawe viongozi, wawe manabii, wawe ni mitume, wawe ni wazee wa kanisa, lakini anafunga ufahamu wasielewe. Kwa lugha nyingine, anacheza na vichwa vyao. Sasa ili ukombozi utokee, Mungu aje aachilie maarifa, aachilie uwezo kwenye nini? Kwenye vichwa. Vichwa vyetu vikiwa sawa sawa, shetani akituangalia anaona tunajua mambo. Hata kabla hatujaomba vichwa vyetu vinajua ukweli. Kabla hatujakemea vichwa vyetu vimejaa. Haleluya! Sukuma jirani, mwambie kichwa. Sio kama unanielewa. Uliwahi kufikiri kwa nini Mungu anasema utamponda kichwa? Kwa sababu unajua madhara nyoka, madhara yake yako kwenye kichwa. Okay, sijui nisemeje watu waelewe. Ningekuwa na muda ningekupitisha maeneo mengi, lakini ngoja ni summarize kidogo. Nenda angalia, Mungu anasema hivi, anaenda kwa Ibrahim, si ndio? Ninafanya agano na wewe, na kupitia wewe watu wote wa duniani watafanyaje? Watabarikiwa. Umeisoma maandiko namna hii? Sasa naomba unisikilize vizuri. Halafu baadaye maandiko anasema kwamba baada ya Ibrahim kufa anapatikana nani? Isaka. Baada ya Isaka anapatikana nani? Yakobo. Sasa nenda angalia kitu ambacho kilitokea kwa Yakobo. Shetani aliweka bidii kubwa sana ya kushughulikia Yakobo, lakini alimshughulikia kwa namna gani Yakobo? Alishughulikia ufahamu wa Yakobo. Ndio maana kusoma maandiko anasema Yakobo alikuwa mwongo. Sasa hakuna uongo unaotoka kwenye tumbo wala kwenye miguu. Unaposikia huyu mtu ni uongo, maana yake ni ubongo wake anachezesha, maana yake anajua namna kubadilisha. Okay. Sijui kama unanielewa anachokisema. Sasa wale wasomaji wa Biblia wanaelewa uongo wote asili yake ni shetani. So shetani anaitwa baba wa nini? Baba wa uongo. Maana yake una uhakika alibaki kuwa ni Yakobo aliyebeba agano la Mungu, lakini kwenye ufahamu vimepandikizwa vitu vingine. Kwa Mungu akienda kwa Yakobo anaona umbo kabisa ni la Yakobo na moyo, lakini akicheza na kichwa anaona ndani ya kichwa cha Yakobo kuna vitu ambavyo si vya kimungu. Okay, unaweza kuniambia pastor, kwa hiyo ninachotaka ni kwa alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni mtu aliyebeba agano la Mungu. Sasa nenda angalia maandiko yanasema kwa sababu ufahamu wake ulikuwa tayari umebeba vitu ambavyo si vya Mungu, matokeo yake Yakobo akakosa kusema na Mungu. Hello? Hello? Wangapi wananielewa? Inua mkono juu. Sema Roho Mtakatifu saidie. Na si wengi wanaelewa kwamba Yakobo aliwahi kaa akaishi maisha fulani ya ajabu. Shida ilikuwa sio miguu hana, shida ilikuwa kwenye kichwa. Shetani alipopiga kichwa cha Yakobo, Yakobo akabaki kuwa ni Israeli, taifa teule, watu wa Mungu, walioitwa na Mungu, waliopakwa mafuta na nani? Na Mungu. Lakini shetani amepanda mbegu nyingine, na utaona Mungu analalamika, anamwambia Yakobo, anasema Yakobo, imekuwaje? Mimi ni Mungu nisamehe dhambi zako mwenyewe. Kwa ajili, yani kabla Yakobo hujatubu, mimi Mungu nimesha kusamehe.